Ebana, Tetema yafungiwa kuchezwa nchini Kenya. Je, unajua tatizo ni nini? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote ambazo zinaendelea kuhusiana na ngoma ya Tetema kufungiwa kuchezwa kule nchini Kenya. Mkuu wa bodi ya udhibiti wa maudhui ya filamu nchini Kenya KFCB, Dr. Ezekiel Mutua amezuia kuchezwa kwa nyimbo za Rayvanny, Tetema na Wamlambezi kwenye mkusanyiko ya watu kupitia taarifa yake aliyoitoa kwenye ukurasa wake wa Facebook. Ebana, Mutua amedai kuwa ni kitendo cha aibu hata kwa viongozi wa kitaifa wa nchi hiyo ambayo wameonekana wakiwa wanadensi nyimbo hizo hadharani. Nyimbo za Tetema na Wamlambezi zinazuiwa kuchezwa nje ya vilabu na baa. Inatia aibu kuwaona hata viongozi wa kitaifa wakidensi na kuimba nyimbo za aibu mbele ya hadhara. Bwana Ezekiel Mutua ameeleza kwenye ukurasa wake wa Facebook. Maneno katika nyimbo hizo ni uchafu na hayafai kusikilizwa hadharani, hususani mahali ambapo kuna watoto wanaweza kuwa wanasikiliza maneno au kuna watu wakicheza pia. Nyimbo zote mbili ni pornography halisia, ameandika Bwana Mutua, japo hatuzipigi marufuku kwa sababu zinaimbwa kwa mtindo wa mafumbo. Ni muhimu sana kwa umma kufahamu kuwa nyimbo hizi ni chafu na hazifai kuchezwa mahala penye mchanganyiko wa watu wa rika tofauti. Acha zipigwe kwenye vilabu kwa ajili ya watu wazima pekee, alifafanua. Hata hivyo, haijafahamika ni vipi agizo la Bwana Mutua linatekelezwa na bodi ya udhibiti wa maudhui ya kiusanii. Hata hivyo, haijafahamika ni vipi agizo la Bwana Mutua linatekelezwa na bodi ya udhibiti wa maudhui ya kiusanii. Ebana, kutoka kule nchini Kenya, hayo ndio ameyakuta ngoma ya Tetema ya msanii kutoka Tanzania anayejulikana kwa jina la Rayvanny. Ngoma hiyo kuweza kuzuiwa kuchezwa sehemu za hadharani, sehemu ambapo kuna mchanganyiko wa marika tofauti huko nchini Kenya, lakini pia imeruhusiwa kucheza kwenye klabu ambako wanaenda watu wazima tu. Umeelewa? Hiyo hapo ndio update ambayo nimekupatia kutoka kule nchini Kenya baada ya kufungiwa ngoma hiyo ya Tetema ya Rayvanny. Asante sana kwa wale ambao unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Shukrani pia kwa wale ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa ambao unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Endelea kulike, kushare pamoja na kucomment kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika kule nchini Kenya. Je, Kenya walikuwa sahihi kufungia ngoma ya Tetema huko nchini kwao? Comment hapo chini, alafu comment ambazo zitafanya vizuri tutakuja kuzisoma kupitia update nyingine ambazo zitakuwa zinatokea hapa Kaskazini Mix. Usisepee.